Happy Valentine! Leo mambo vipi? Karibu katika kipindi chetu. Leo kwa mara ya kwanza tupo na mwanadada. Huyu ni Elina Alvance kutoka College of Informatics and Virtual Education UDOM, Health and Information System mwaka wa tatu. Ili kufahamu story mbili tatu kuhusu Elina ambaye ni kiongozi kutoka koleji hii, ni mjasiriamali na pia ni mwanaharakati. Karibu nasi. Mambo vipi Elina?
Poa.
Umependeza sana kutoka nikikuangalia kutoka juu mpaka chini. Unaweza kuniambia kwa haraka haraka umevaa kitu cha gharama zaidi cha shilingi ngapi na kimekugharimu shilingi ngapi kutoka juu mpaka chini?
Sijavaa kwa gharama sana, kawaida tu.
Unaweza kuniambia imegharimu shilingi ngapi?
Ndio sasa huo ni mtihani. Izidi 40,000.
Okay, umependeza sana sana sana. Kwa taarifa nilizozipata kuhusu Elina, profile yako ya hapa UDOM na pia nje inaonyesha wewe ni kiongozi katika College of Informatics and Virtual Education UDOM. Unaweza kuniambia ni nafasi gani ulionayo hapa na kwa nini uligombea nafasi hiyo?
Okay, mimi ni mbunge katika serikali ya wanafunzi hapa SIVE, College of Informatics and Visual Education. Lakini pia kitu ambacho kilinisukuma sana au kitu ambacho kilinishawishi kugombea hii nafasi ni kwa ajili ya kusaidia baadhi ya matatizo ya watu kwa wale ambao wanakosa msaada pale wanakohitaji. Kwa kuona vile nikaona ni bora nigombee hii nafasi kwa sababu kama iko ndani ya uwezo wangu, kwa nini nisifanye? Kwa nini nisisaidie watu, which is something ambao it's very good. Kwa hicho ndo kilichonishawishi mpaka nikagombea ubunge.
Kwa taarifa nilizozipata pia Elina, wewe ni mjasiriamali, mwanaharakati na kuna biashara fulani hivi ambayo unaifanya. Mimi nahitaji kujua ni biashara gani hiyo unaoifanya na pia ni nani anayekumotivate, kwa maana kama wewe ni kiongozi alafu pia ni mjasiriamali, kuna mtu fulani fulani hivi atakuwa anakumotivate. Mimi naomba nimfahamu mtu huyu.
Okay, biashara ambayo naifanya kwa sasa hivi ni nauza viatu vya kike ambavyo ni mfumo wa boots, ni wanaziita Travota. Lakini pia mtu ambaye alinishawishi kuwa nafanya hiyo biashara, mtu ambaye yuko behind the scene, ni rafiki yangu tu. Rafiki yangu alinipa wazo ya, kwa hiyo baada ya mimi kuona it's something very good ikabidi nilichukulie maanani. Yeah.
Okay, unaweza kutuambia Elina, kila biashara mtu fulani huanza kwa mtaji wa shilingi fulani na pia huwa pesa hizo za mtaji huwa anaipata kutoka mahali fulani, aidha kwa kukopa, kwa kupewa, kwa kutumia hela yake aliyotunza mwenyewe. Mimi naomba utuambie mtaji wa shilingi ngapi kuanzisha biashara yako na pia ulitoa wapi pesa hiyo?
Okay, kwa mtaji ambao nilianza nao nilianza na shilingi 55,000. Hiyo 55,000 nilitoa kwenye lango ya matumizi mwenyewe ya.
Baada ya kuhitimu masomo yako ya mwaka huu, mwaka 2020, utaendelea na biashara yako ya boots au kuna mpango fulani wa biashara nyingine au utaenda kuifanyia career yako? Mimi nahitaji kujua mpango wako baada ya kumaliza shule hii. Ndio biashara itafia hapa kwa sababu soko lake kubwa liko hapa, au una kitu kingine ambacho utahitaji zaidi kuanzisha, labda sisi tukutolee macho na tujifunze kupitia wewe?
Okay, kwa kweli kwa sababu hii biashara nilianzisha kwa sababu soko kubwa liko hapa chuo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nitaendelea nayo kwa 100% au nitaiacha kwa 100%, sijajua, itategemea na jinsi watakavyonipokea huko nitakakoenda. So wakinipokea vizuri nitaendelea nayo, wakinipokea hivyo ndivyo sivyo, then itabidi nibadilishe according to market. Lakini pia kuhusu career kwa sasa hivi kama tunavyojua hali ya ajira imekuwa ni ngumu, kwa hiyo ni kama probability, tunafanya probability. So ikitokea nimepata sehemu ya kuendeleza na career yangu, I'll do that. Ikitokea imeshindikana, nitaendelea na biashara zangu.
Elina, umesema kwamba hela ya mtaji wa biashara yako ulitoa kwenye matumizi yako. Mimi nahitaji nifahamu ni kiasi gani kikubwa cha zaidi unaweza ukatumia kwa siku.
Inategemea na siku, unajua mi ni mtoto wa kike, alafu kuna ile sio lazima kila siku utakuwa unakula asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo labda kwa gharama kubwa ambayo siku nimeamua sasa nasema leo nakula haizidi 5,000. Lakini kama kwa siku nyingine unakuta timetable imenibana, nakosa muda wa kula mchana, nakosa muda wa kula asubuhi, hata 3,000, 2,000 natumia kwa siku.
Elina, mi naomba unitofautishia kati ya vitu viwili, kati ya plan na dream. Maana nimeshuhudia watu wengi, kila mtu anasema kwamba plan yangu mimi ni hii, mwingine anasema dream yangu mimi ni hii. Sasa ninashindwa kuelewa vitu viwili tofauti. Je, ina maana moja au ina maana tofauti? Mimi naomba tufanulie tofauti ya vitu hivyo.
Oh, swali lako gumu, lina changamoto, lakini plan ni kile kitu mtu anakipanga kutokana na muda fulani au kutokana na mazingira ambayo yamemzunguka au kutokana na mazingira ambayo yatamzunguka baadaye. Lakini dream ni kile kitu mtu anatamani kufanya, yani it's passionate, yani mtu ni passionate kufanya kitu fulani. Kwa mfano labda mtu anataka kuwa daktari au mtu anataka kuwa IT expert. Kile kitu kinakuwa kiko tayari ndani ya damu, yani anakiwaza tokea muda mrefu, tofauti na plan. Plan mtu sawa, inaweza ikawa ni long term plan au short term plan, lakini plan ni kile kitu mtu anakipanga, ila kinaweza kisiwe passionate, anaweza asiwe passionate nacho, lakini kile kitu anakipanga. Kwa utofauti mimi ninavyoona.
Elina, naomba unitajie spelling za neno strawberry.
Strawberry.
Kuna mambo fulani ambayo mimi siyafahamu kuhusu kutoka kwako, na kuna watu ambao wanakufahamu lakini kuna mambo fulani hawakufahamu kutoka kwako. Mimi nahitaji utuambie hapa leo ni jambo gani ambalo mimi sifahamu kutoka kwako na ni jambo gani ambalo mtu yeyote hafahamu kutoka kwako na unalifahamu wewe mwenyewe.
Kwa wanaonifahamu tayari kuna vitu ambavyo wanakuwa wanavijua, lakini labda ni base kwa ambao hawanifahamu. Mimi ni mtu mmoja ambaye sometimes naweza nikawa serious, sometimes naweza nikawa funny girl. Inategemea na situation au inategemea na mazingira yanayonizunguka. Kwa hiyo na act accordingly. Na pia inategemea na how you faced me. Unajua kuna ile mtu mwingine anakufuata, yani kuongea na wewe in a different way. Kwa hiyo lazima uact kutokana na yeye jinsi alivyo ku approach. Kwa hiyo ninaweza nikawa katika side zote hizo mbili. Yeah.
Tumefikia sehemu yetu ya mwisho ya The Hustle Life na Elina Elvans ili kufahamu upande wake wa pili wa mahusiano na kujifunza mambo mengi kupitia kwake kuhusu mahusiano. Endelea kuwa nasi. Karibu katika sehemu yetu ya pili ya yale mambo yetu yanayo around dunia yanayoumiza watu vichwa kila siku, mambo ya mahusiano. Elina, wewe ni msichana mrembo sana na pia ni msichana mjasiriamali ambaye siku moja tunategemea kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Mimi nahitaji kufahamu upo kwenye mahusiano?
Niko kwenye mahusiano ya.
Kulingana na takwimu zilizopo, vijana wengi sana hasa kipindi cha siku hizi, zama hizi, wanaoingia sana kwenye mahusiano wanakaa kwa muda mfupi sana. Mimi nahitaji kufahamu mahusiano yako yana muda gani toka umeanza mpaka wakati huu?
Approximately mwaka mmoja.
Unajua kila mtu huwa akikutana na besti yake, shoga yake, huwa anamsifia sana mtu wake. Mimi nahitaji kufahamu mahusiano yako ni mapenzi ya dhati au ni kila mtu ajali mishe zake, lakini tukiwa kwa marafiki nitakusifia. Mimi nahitaji kufahamu jambo hilo.
Okay, ni mapenzi ya dhati ninaweza nikasema. Unajua vitu kama hivi unakuwa unavijua kutokana na action ya mwenzi wako. Katika mapenzi watu wote mnatakiwa muwe mna fight for the love you are in. Kwa hiyo kama ni unaona kabisa ni fight ya upande mmoja, jua hapo hamna mapenzi. Ila kwa upande wangu kila mtu ana fight. Kwa hiyo ni mapenzi ya dhati.
Wewe ni mjasiriamali, hichi kinakusababisha wewe interact na ukutane na watu wengi, vijana wengi zaidi, na pia ni kiongozi. Mimi nahitaji kufahamu, na pia labda huko nyuma ulishawahi kuwa na mahusiano. Mimi nahitaji kufahamu tofauti wa mtu uliye naye na vijana ambao umeshakutana naye, au labda mtu nyuma ambaye ushawahi kuwa naye katika mahusiano.
Okay, kwa utofauti ambao upo kati ya watu ni ambao nimeshawahi kuwa nao before na mtu ambaye niko naye kwa sasa, ni upendo, ni kujali, yeah, caring na love, that's all matters. Yani vimekuwa kwa wingi zaidi kutokana, yani vimekuwa kwa wingi zaidi tofauti na mahusiano ya nyuma. Yeah.
Najua kila mtu ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano akimpenda mtu huingia kwa staili yake kumfuata. Mimi nahitaji kufahamu ni maneno gani ya matamu ambayo jamaa au mheshimiwa au shemeji yetu alikuambia mpaka akakuingia hapo ukasema hapa siwezi kuvusha. Mimi nahitaji kufahamu na jambo hilo.
Bana hapo kwenye vibes hapo au kwenye flow ya maneno hiyo sitoizungumzia, lakini nilikubali vibe yake. Unajua huwezi ukampenda mtu au huwezi ukaingia kwenye mahusiano na mtu Kama hujaelewa vibe yake na hujaelewa lengo lake yeye ya kukufuata wewe mpaka kukushawishi uingie kwenye mapenzi naye. Kwa hiyo nilikubali vibe yake, nikajikuta nimempenda. So.
Katika kila mahusiano huwa hapakosekani ugomvi. Mimi nahitaji kufahamu ni ugomvi gani ambao wewe ushawahi kutokea juu yake wewe na yeye mpaka ikatikisa mahusiano ikafika sehemu ambayo labda mkasema hapa kweli tutaendelea, na pia na jinsi gani mliweza kusolve tatizo hilo.
Okay, kwenye ugomvi ambao umeshawahi kutokea mpaka ukatikisa mahusiano, kwa upande huu sitaongelea sana, lakini how are we solving it? Tuna solve kwa maongezi. Unajua maongezi ni kitu kimoja kizuri sana katika mahusiano. Ni kitu ambacho kina solve vitu vingi sana katika mahusiano. Ni kitu ambacho kina bring happiness, kinakuza ule upendo katika mahusiano. Kwa hiyo jinsi ya kusolve matatizo ni kuongea. Kila mtu atoe kile ambacho kiko moyoni kinamtatiza. Akishatoa mwenzake akaelewa, inakuwa ni rahisi kuongea na kuyaweka mambo sawa. Kwa hiyo that's how we do it.
Kuna story mbili tatu ambazo nimezipitia katika mitandao ya kijamii ilionyesha kwamba kuna mtu fulani fulani hivi aliomba ushauri kwamba aliingia kwenye mahusiano na mtu akafanya mambo ya maendeleo na ikashindikana. Mimi nahitaji kufahamu kutoka kwako, uko tayari kufanya maendeleo na mpenzi wako kabla hamjaingia kwenye ndoa? Hatari ya kwamba inaweza ikatokea mkaachana na maendeleo mshafanya, unaweza kufanya kitu hicho? Na kwa nini unaweza kufanya kitu hicho?
Okay, kwanza kitu ambacho labda watu hawajakijua au kitu ambacho mimi napenda kusema, mimi ni mtu ambaye napenda kutake a risk. Kwa hiyo unapofanya development au na mtu au hata kuanzisha biashara na mtu, anaweza akawa ni mpenzi wako au asiwe mpenzi wako. Kile kitendo, kwa sababu kuna mawili, kuna probability kati ya kufail na kudevelop na kuendelea naye mpaka kule mtakapoona ni sahihi. Lakini yani ni kujiamini na kuchukua ile risk uibebe, yani uwe responsible kwa chochote kitakachotokea, either kiwe kibaya au kizuri. Kwa hiyo it's all about taking risk. Na naweza nikafanya hivyo pia na mpenzi wangu.
Kwa jinsi ulivyo mrembo na pia mjasiriamali, mimi nahitaji kufahamu jina la huyo mtu. Kama unaweza naomba utuambie, kwa maana leo ni special day, inaweza kuwa ni kitu special kwa ajili yake. Leo ni siku ya Valentine. Alafu pia mimi nahitaji kufahamu malengo yako wewe na yeye katika maisha ya sasa hivi na yajayo.
Hapo kwenye jina kwa kweli naomba ni personal information na naomba ibaki kuwa personal. Lakini kwenye malengo ambayo tunayo ni kuja kuishi pamoja kama wanandoa, kuoana, kuanzisha familia, ya vitu kama hivyo. Na kufanya vitu vya development pamoja ambavyo vitakuja kusaidia familia yetu mbele ya safari.
Akitokea mtu maarufu mwenye biashara zake, maendeleo yake na pia mwenye malengo sana na wewe baada ya kumaliza chuo au wakati huu pia kwa kupitia interview hii, akisema mimi nahitaji kwamba namhitaji huyu na niko tayari kufanya lolote anytime atakachokitaka, mimi nahitaji response yako itakuwa ni nini, ili nami nijue nitajibuje kitu hicho.
Ikitokea ametokea mtu tajiri, unajua kwa the way ninavyo believe mimi, sawa, labda tunatofautiana. Kuna mwingine anaweza akaja ni tajiri kakupenda na akana upendo sawa, lakini mimi napenda nijue source, where did you get your richness? Unajua eh? Yani which ways did you use to struggle to reach there? Yani ni vitu gani ambavyo umehangaika navyo mpaka kufika hapo ulipo. Sio mimi nije tu niweke mguu juu kwa vitu ambavyo sijui vimepatikana wapi. Kama ni Freemason, at the end of the day nakuja nakuwa chambo lao. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa reason ya mimi kunishawishi kuingia naye kwenye mahusiano. Alafu mi ni mtu ambaye I cannot sacrifice my love for the matter of richness, hapana.
Katika mahusiano kila mtu hupenda kitu chake fulani fulani hivi kwenye mahusiano. Mimi nahitaji kufahamu kutoka kwako, kati ya pesa au mapenzi.
Ni vitu gani ambavyo napenda? Actually, kati ya mapenzi au pesa, hivyo ni vitu ambavyo vinajitegemea katika mahusiano. Vinategemeana, I mean, katika mahusiano. Huwezi ukawa upo kwenye mahusiano kwa ajili ya pesa, manake kutakuwa hakuna mapenzi kati ya wewe na huyo mwenzi wako, it's only about money. Lakini kwenye mapenzi pia hilo ni zito. Ila unajua katika hali ya kawaida kila binadamu anahitaji hela kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake na kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya mtu ya mwenzake au kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao wote as couples kwenye relationship. Kwa hiyo mi naona vyote vinategemeana 50-50. Yeah.
Kila mahusiano ina experience yake. Mi nahitaji kufahamu ni kitu gani kimekuwezesha kufika hapo mpaka ulipo sasa hivi kwenye mahusiano yako ndani ya mwaka mmoja. Ni kitu gani zaidi ambacho kimekufanya ufike hapo? Na pia naomba tuambie experience yako kwa kupitia mahusiano yako ulionayo sasa hivi.
Okay, kwa experience nilionayo sio kubwa sana actually, lakini kama nilivyotoka kuliongelea awali kwamba katika mahusiano kinachozidi ya vingine ni upendo. Unajua mkiwa na upendo hata vitu vingine vidogo vidogo mtaona havina maana kivile, kwa sababu upendo unakuwa umetawala. Kwa hiyo nahisi hiyo ndo sababu ambayo imetufanya sisi tufike mpaka hapa tulipofika. Lakini pia sisi ni marafiki, hatuishi kama wapenzi tu, bali tunaishi kama marafiki yako. Nahisi ndo kitu ambacho ninaamini, sio nahisi, ninaamini ndo kitu ambacho kimetufikisha hapa tulipo.
Kuna mambo fulani ambayo au jambo fulani ambalo ulipenda sana nikuulize lakini sijakuuliza, na kitu ambacho upenda sana kukisema au upendwa sana kuulizwa. Mimi nahitaji nikifahamu kitu hicho.
Mi ni mwenyeji wa wapi? Labda ndo kitu ambacho watu wengi huwaga wanauliza. Yeah. Na labda napenda chakula gani au what hobbies do I love? Yeah, hivyo.
Okay, ni chakula gani ambacho nakipenda na pia wewe ni mwenyeji wa wapi?
Okay, mimi ni mwenyeji wa Kigoma, ni mwenyeji wa Kigoma lakini ninaishi Dar es Salaam kwa sasa. Na chakula ambacho ninakipenda, viko viwili. Ni chakula fulani ambacho nilibuni yani. Unajua tunakuwa wabunifu, ni ndizi yai. Kama wengine wanavyokula chips yai, so mimi napenda sana kula ndizi yai. Lakini chakula kingine napenda sana pizza. Napenda sana pizza.
Leo ni siku special sana ya Valentine na ni mwaka mmoja umetimia toka mahusiano yako wewe na yeye mpo naye. Mimi nahitaji kujua kitu gani special umemwandalia au amekuandalia, na pia una kitu gani special cha kumwambia hapa mbele.
Hapo kwenye kitu cha kuandaliana, naomba hiyo ibaki kuwa personal information. Lakini kitu gani ambacho ninapenda kumwambia? Actually, nampenda na ninamuadhimisha sio leo tu, ni kila siku, ni upendo ambao nauadhimisha kila siku. Kwa hiyo asichoke kunipenda, asichoke kunivumilia, na mimi sitochoka kumpenda, sitochoka kumvumilia, nampenda mpaka mwisho na namuombea sana kwa Mungu azidi kumbariki kufikia yale malengo yake ili baadaye familia tusije kupata tabu, maana kama yeye ndo baba wa familia. Kwa hiyo yeah, vitu kama hivyo. Namuombea sana kwa Mungu, namuombea sana kwa Mungu.
Mpaka hapo tumefikia sehemu yetu ya mwisho ya The Love Life na Elina Evans. Kumbuka kusubscribe, like and comment ili usiweze kukosa kipindi kijacho. Unaweza kunifollow katika Instagram account yangu natumia Alpha Zulaia. Unaweza kulike ukurasa wangu wa Facebook natumia Nac Media Official. Leo ni siku special, siku ya upendanao. Usiache kabisa kumuishi mtu umpendaye siku hii, maana siku ya leo inaweza ikajenga mahusiano yako, ila pia inaweza ikavunja mahusiano yako. Until next time, bye bye.